Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba ugonjwa huu bwana umezidi kupamba moto, ambapo watu wengi zaidi wameanza kuongezeka, yani ile idadi ya watu ambao wameathirika na ugonjwa huu imeongezeka, ambapo kuna baadhi ya watu kama vile wengine wamekuwa sana sana sasa hivi umeingia katika upande wa watu ambao ni maarufu. Nazungumzia ma celebrity ambao wamekuwa na tabia ya kusafiri ndani na nje ya Tanzania, ambapo mmoja kati ya ma celebrity hao bwana si mwingine bali ni meneja wa Diamond Platnumz, ambapo hiyo bwana imeanza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Habari hiyo kuhusiana na meneja huyo wa Diamond Platnumz imesambaa katika mitandao ya kijamii, ambapo kulikuwa kuna habari ambayo imechapishwa katika hapa inahusiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambapo hapa ilikuwa ni taarifa kwa umma, ambapo kopi ya nakala hiyo ilipostiwa katika ukurasa wa Instagram, ambapo imesambaa sana kuhusiana na wagonjwa wengine wawili ambao wamepatikana na maambukizi ya ugonjwa huo, na idadi imefikia sasa hivi idadi imefika ya wagonjwa jumla ni 6. Sasa tukizungumzia kwenye upande wa macelebrity, ambapo mmoja ni huyo meneja wa Diamond Platnumz, ambapo siku ya jana Diamond mwenyewe aliingia live Instagram na aliulizwa na shabiki kuhusiana na meneja wake kuwa na ugonjwa huo, ambapo yeye mwenyewe Diamond alishindwa kujibu na akasema kwamba hayo ni mambo ya management, kwa hiyo tunaachia management yenyewe ndio itajibu swali hilo, wakati anaongea na mashabiki wake kupitia Insta Live. So ni kwamba nakala hiyo ambayo ilikuwa inazungumzia wagonjwa, ongezeko la wagonjwa nchini Tanzania, iliandikwa kwamba ndugu wananchi, hii hapa ni taarifa ya ugonjwa mpya uliothibitisha kuwa ya wagonjwa wapya ambao wamethibitishwa kuwa na ugonjwa huo ambao kwa sasa hivi unasambaa zaidi duniani. Habari ilikuwa inasomeka hivi: ndugu wananchi, napenda kutoa taarifa kwa ya mwenendo wa maambukizi ya virusi hivyo nchini kwa kipindi cha masaa 24 yaliyopita baada ya taarifa yangu ya jana. Wagonjwa wawili wamebainika jijini Dar es Salaam kuwa na ugonjwa huo, na hivyo basi kufanya jumla ya wagonjwa walioathirika nchini Tanzania mpaka sasa hivi kufika idadi ya watu 6, ambapo mmoja ni yule wa Zanzibar tuliotoa taarifa yake jana. Mchanganuo wa wagonjwa hao wapya wawili ni kama ufuatao. Mwanaume mmoja Mtanzania mwenye umri wa miaka 40 alisafiri nchini Uswizi, Denmark na Ufaransa kati ya tarehe 5 mpaka ya Machi 2020 hadi tarehe 13 ya Machi 2020 na kurudi nchini tarehe 14 Machi 2020. Huyo ndiye yule jamaa anayefahamika kwa jina la Sallam SK. Yeye ndo alifanya safari hizo kwa tarehe hizo, kwa hiyo ndiye aliyerudi nchini akiwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Pia vile vile kuna mgonjwa mwingine ambaye pia ni mwanaume Mtanzania mwenye umri wa miaka 40 ambaye alisafiri Afrika Kusini kati ya tarehe 14 Machi 2020 hadi tarehe 16 Machi 2020 na kurejea nchini usiku wa tarehe 17 2020. Huyu si mwingine bali ni mmoja kati ya marapa bora kabisa nchini Tanzania. Yeye huyu hapa si mwingine bali ni Mwana FA, namzungumzia Mwana Falsafa. Yeye pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamegundulika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Sasa basi wahusika wote hao wametengwa, yani kitendo cha kutengwa iwapo kama ukigundulika na ugonjwa huo inaitwa isolation. Kwa hiyo wametengwa na hadi hali zao zitakapoendelea vizuri. Juhudi za kufuatilia watu waliokuwa karibu na wagonjwa waliobainika kuwa na ugonjwa huo ni kwamba yani ile yani wanaita contacts, yani kama hawa watu ambao wamepata ugonjwa huo, hapa namzungumzia Sallam pamoja na Mwana FA, moja kwa moja basi wameanza kutafuta watu ambao walikuwa na contact nao, yani watu ambao walionana nao labda wakashikana na vitu vingine kama hivyo, ili na wenyewe pia wafanyiwe utafiti kuhusiana na ugonjwa huo, kama wanao waliupata, wameambukizwa na wenyewe watu wengine ambao walikuwa nao karibu au la. Kwa hiyo ni kwamba juhudi hizo zinaendelea hadi jumla ya watu 46 wanafuatiliwa jijini Arusha na watu 66 wanafuatiliwa jijini Dar es Salaam. Asanteni sana. Hiyo ilikuwa ni taarifa kwa umma kutoka kwa Waziri wa Afya, Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
So hiyo ndio taarifa ambayo ilisambaa siku hii ya leo asubuhi kabisa na mapema kuhusiana na maambukizi mapya ya ugonjwa huo. Ukiachana na hiyo, kuna habari nyingine tena zimesambaa katika mitandao ya kijamii ambayo hii hapa bwana ilikuwa ni posti kulikuwa kuna posti mbili, moja ni ya Mwana FA na nyingine ni posti ya mgonjwa mwingine ambaye si mwingine bali ni Sallam SK ambaye ndiye manager wa Diamond Platnumz. Tukianza na posti ya Sallam SK, ilikuwa inasomeka hivi ambapo ni kwamba Sallam SK ameandika kwamba habari, napenda kuwajulisha na kuwatoa hofu ndugu jamaa marafiki kuwa nimepata majibu ya vipimo na nimeonekana kwamba nikiwa na ugonjwa huo positive. Kwa sasa nipo chini ya uangalizi mzuri na afya yangu inaendelea vizuri. Pia ninashukuru sana serikali kwa maandalizi mazuri ya huduma nayopata wodini kwenye kituo toka juzi niko peke yangu kama nimekodisha vile. Akaweka emoji ya kucheka. Pia vile vile akaja akaandika kwamba wahudumu wana ushirikiano mzuri, Mungu awalinde na awape afya njema, maana wamejitolea nafsi zao kutupatia huduma sisi waathirika wa ugonjwa huo. Hili janga la kimataifa linakwepeka kama tutafuata ushauri na saa kutoka kwa wenye wizara husika. Naomba kwa wote tuwe salama na familia zetu. Tuchukue tahadhari mapema. Be strong and be safe everyone out there. Allah bless us all. Hiyo ilikuwa ni hashtag ya mwisho ambayo aliposti Sallam SK kuhusiana na ugonjwa huo baada ya kupata. So ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba Salam ameposti tena, ameweka posti watu ambao wamekuja pale kumsupport Salam ni pamoja na huyu hapa si mwingine bali ni Mbosso. Mbosso ameandika kabisa pale kwamba get well soon boss, bila kumsahau mmoja kati ya watu ambao wako karibu na familia hii. Huyu hapa si mwingine bali ni Uncle Shamte. Yeye pia ameandika pale pole sana kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo, kisha akaandika kwamba get well soon. So hiyo ni posti ambayo imepostiwa na Sallam SK yeye mwenyewe, lakini pia vile vile bila kusahau kuna posti nyingine ambayo pia mgonjwa mwingine ambaye naye pia ni celebrity ambaye ni rapper maarufu kabisa nchini Tanzania. Yeye si mwingine bali ni Mwana FA. Mwana FA yeye bwana ameamua kabisa arekodi video ambayo katika video hiyo bwana amezungumzia kiundani kinaga ubaga tunaweza kusema kuhusiana na hali yake kwa ujumla, ambapo yeye baada ya kuposti video hiyo ambayo nitakuwekea mwishoni mwa video hii hapa utaitazama, ni kwamba yeye mwenyewe ameandika kwamba ndugu, majibu ya ugonjwa huu yamerudi chanya, inaudhi, siumwi kabisa, nipo sawa 100%. Nimejitenga toka niliporudi ili kuepuka kuathiri wengine. Mwana FA akaendelea kusema kwamba na kwa bahati hata watoto wangu sijakutana nao kabisa, hawapo nyumbani, na waomba tu tuchukueni tahadhari kwa kadri ya uwezo wetu kupata kukwepa usipate, na hata ukipatwa nao sio tatizo la kivile, hata virusi wake wanaondoka wenyewe baada ya siku kadhaa tu. So sisi wa nchi hizi ambao tumeandamwa na migonjwa mikubwa mikubwa katika kukua kwetu, haya mafua wala sio kitu cha kututisha, itakuwa sawa tu. Aliandika hivyo kwa herufi kubwa, kisha akaandika kwamba tuweni na amani tu moyoni. Hayo yalikuwa ni mambo ambayo aliposti Mwana FA katika posti yake baada ya kuweka ile video ambayo alikuwa anazungumzia kupatwa na ugonjwa huo, kisha akaweka caption hiyo hapo. Lakini baadhi ya watu ambao wamekuja kumsupport au kumpa pole ni pamoja na Professor J. Yeye mheshimiwa Professor J alikuja akaandika kwamba da, hii ni noma sana, pole sana binamu, tuchukue tahadhari na tuendelee kumwomba Mungu, kila kitu kitakuwa sawa tu. Mwingine ni pamoja na The Real Feed Q alikuja hapa akaandika kwamba mkubwa, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi insha Allah.
Hiyo alikuwa ni Fid Q, bila kumsahau AY ambaye ni Swahiba wa Mwana FA, yeye pia alikuja akaandika kwamba litapita hili na tutalisahau soon, Mwana FA. Elizabeth Michael hapa namzungumzia Lulu, alikuja pale akaandika pole sana baba, get well soon. Kiukweli watu ambao wamekuja kumpa pole au kumsapoti Mwana FA ni watu wengi sana, mastaa wakubwa wakubwa. Hapa nikiangalia verified karibuni wote. Bila kumsahau mwingine huyu hapa ni Mheshimiwa Jokate Mwegelo, yeye amekuja akaandika pale pole sana binamu, ugua pole na asante kwa kushare nasi hili, be blessed brother. Mtu mwingine ni pamoja na Lulu Diva, yeye amekuja ameandika jamani, Mwana FA pole sana kakaangu da. Mwingine ni huyu hapa Majani, huyu hapa ni producer Majani amekuja ameandika pale pole sana brother. Auntie Ezekiel ameandika pole sana baba. Lady JD amekuja ameandika pale ukitoka humo quarantine uje na verse. Mwingine ni pamoja na klabu ya Simba Sports Club pia wamekuja pale ameandika kwamba pole sana mwana Simba mwenzetu. G Nako Warawara pole sana mzee wangu, bila kumsahau Darasa CMG ameandika kwamba pale anamuombea Big Brother. Mwingine ni pamoja na wakina Lamek Dito, amekuja ameandika pale mkubwa Mungu akuponye, pole sana ise. Watu ni wengi sana wakina Diana Nyange na wengine kibao, pamoja na Harmonize pia yeye mwenyewe alikuja pale kwa ajili ya kumpa pole, bila kumsahau Babu Tale, yeye pia alikuja aliandika kwamba pale kwamba utasikia wanasema kwamba mchongo mbona unaongea, pole mheshimiwa, Mungu akutie nguvu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa Mwana FA. Ameshare video ambayo alikuwa anazungumzia issue hiyo, video unayoiona hapo alikuwa anazungumzia na kuaddress issue hiyo ambayo imemkuta ya kukutana na ugonjwa huo. So cha msingi zaidi bwana, kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao. Kwa sasa hivi naona kama vile ugonjwa huu bwana umeshaanza kuvamia mpaka watu maarufu, watu mashuhuri, ma celebrity nchini Tanzania, kwa sababu kuna ma celebrity wengine kibao pia duniani wamekutwa na ugonjwa huu pamoja na wakina Idris Elba, wako wengi kwa kweli, mpaka viongozi wake wa viongozi na viongozi pia wenyewe pia wamekutwa na ugonjwa huo. So dondosha maoni yako katika comment section, kuwa karibu na channel yetu pia vile vile hakikisha unanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @drama_tz. Mimi naitwa Pablo Montana. Hakikisha una show love kwa kulike, kushare na kucomment. Nitakuwa nikireplay kila comment nitakokuwa naiona. That's it. Kwa sasa hivi naishia hapa, tukutane katika video inayofuata. Your boy is